Ahbabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayeb. Siku ya Ijumaa yale Mwenyezi Mungu aliyapanga lazima yawepo. Tulikuwa tuko tunaifasiri Suratul Mulk kwenye hutuba ya Ijumaa. Kufika darasani jioni umeme ukakatika, darasa alikuweko. Jumamosi pakawa kipindi cha masuala, lakini baadhi yenu akaomba tuhamishe darasa hilo. Ijumamosi haikuwezekana, palikuwa sikukuu. Uislamu hivi ni kuwasomesha de alif aya. Palikuwa sikukuu ya mtukufu Saint Valentin. Waislamu wengi hawajui Saint Valentin nini. Mtukufu Valentin, sikukuu ya kanisa. Ewe Waislamu modere, tumekufa. Tutamchukia Sheikh Yusufu mpaka tufe. Kuacha kutuambia haki hawezi kuacha. Nilieleza jana sababu ya sikukuu, mwanzo ya sikukuu, na Waislamu wamo. Waislamu kama vile bendera ukiweka hapa, upepo ukivuma ukinapepea huku, ukirudi huku inapepea huku. Waislamu, na ile kwa sababu ya nini? Qillatul ilmi, uchache wa elimu kwa Waislamu na kuridhishana. Hivi uwanja wa dawa, kila shekhe mlinganiaji anataka mashekhe wote wapya wakija awapakepake mafuta, yeye awe na kundi kubwa linamzunguka. Hapana, hapana, hapana. Wa'tasimu bihablillahi jamia, bihablillah, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mungu. Sikukuu ya mtukufu Valentin wanavaa rouge, rouge noir. Ni sikukuu ya kanisa asili yake. Sababu zake ni moja katika mbili. Moja ni mkubwa rais mfalme wa kule Roma wa zamani, kule kwa Papa Roma.
Aliweka nadhiri kunywa damu ya mbwa mwitu au damu ya mbwa. Ndio akasema hiyo sikukuu watu wavae nguo nyekunda kwa ajili ya kukumbuka damu, damu ni nyekunda. Na Uislamu wa muhimu, na Muislamu namuona, niona Waislamu modere wanabanisha Buyenzi, Buyenzi kitofu cha dini, watu wanavaa Saint Valentin Buyenzi. Inna lillah, ngojeni adhabu ya Mungu. Ndio maana tumeona hizi aya tuko tunafasiri Suratul Mulk. Tafsiri yetu ni tafsiri ya Suratul Mulk. Watu wengine hawajui Suratul Mulk, Tabaraka allazi biyadi, juzu la Tabaraka ndio majuzu mnasoma Buyenzi kila siku. Na nakuahidini Mungu akiniweka hai, hii ni seria ya kwanza, chapa ya kwanza. Nitarudi tena chapa ya pili insha Allah mutawal kuifasiri Suratul Mulk kwa kirefu kuliko hivi insha Allah. Na tafsiri ambayo niliitumia tangu Ijumaa, naitumia tafsiri Abyadul Bayan fi Idaati al-Qur'ani bil-Qur'an. Kuna tafsiri kubwa Abyadul Bayan, weupe wa kubainisha, ni mwanga wa kubainisha, kuziangazia aya za Qur'an kwa aya zingine. Hii ni tafsiri ya kwanza ulimwenguni, kwa sababu inafasiriwa Qur'an kwa Qur'ani, aya hii inafasiri aya hii, kama mlivyosikia, na ndivyo tutaendelea. Na tulisoma Suratul Mulki tukafikia kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam wa bi'sal masir, na wale waliomkufuru Mola wao wana adhabu ya moto mkali wa Jahannam, wa bi'sal masir, na mafikio mabaya yaliyote kufikia katika moto wa Jahannam. Allah akaeleza hali itawapata motoni. Hapa anaeleza kuingia kwao motoni kama ilivyokuwa Qur'an. Alafu anaeleza matatizo tangu wakati wa kuingia kwao motoni hadi hadi yao. Suratul Mulk. Suratul Mulk Mtume alikuwa halali bila kuisoma. Anasema someni Suratul Mulk, ina aya 30, itamuokoa mtu na adhabu ya kaburi. Katika majina yake sura ya uokovu. Hadithi sahihi amepokea Imam Tirmidhi. Soma katika Imam Tirmidhi mtaiona Suratul Mulk ina fadhila nyingi sana. Sivyo watu wanaikaa mtu amejikalia kafa yuko mlevi, eti iqra'u ala mautakum surat Yasin, iqra'u ala mautakum surat Yasin, wasomeni maiti weni surat Yasin, itawafaa nini? Mlevi kafa na pombe kinywani, haimfai. We mwenyewe jisomee. Nimesema tangu siku ya Ijumaa, sijui Waislamu mshahifadhi wale waliohudhuria kule Ijumaa mshahifadhi aya ngapi? Suratul Mulk. Kuna mtu ameshahifadhi aya zozote? Tuacheni mazungumzo isigara kicharo chambo cha Warundi. Tufanye juhudi. Kama mtakimbia Jumatano, kimbieni, nitakuulizeni mmeshahifadhi aya ngapi katika Suratul Mulk? Qur'ani ina fadhila ya kuisoma. Yaqulu li sahibi alquran yawma alqiyama iqra wartaqi wa akhir daraja ayatul akhirah allati hafidhtaha. Ataambiwa msoma Qur'an siku ya Kiyama, soma kile ukisoma aya unapanda ngazi, na ngazi yako ya mwisho ni kwa ile aya ya mwisho yenyewe ulihifadhi. Akaeleza Mtume katika mlango Wa Qur'ani kwamba kifua chenye hamna Qur'an kama kinyumba kilibomoka. Kwa vile mjapima kuhifadhi Qur'ani, mnawadharau wahafidhul Qur'ani. Kweli ndio mswaki wenu. Mabaraza yenu ya uji na kahawa mnatutukana, mbwa ule ana nini, ana yaka mwenye ana haya, ana haya, ana yale. Msoma Qur'ani ataambiwa siku ya Kiyama asome, kila akisoma aya anapanda ngazi, na mwisho wa ngazi ataishia iko ya mwisho ni mwisho wa aya yenyewe alihifadhi. Fadhila za kuhifadhi Qur'an, na kuna fadhila za kuisoma Qur'an. Watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik, soma yale uliofunuliwa. Hiyo ni kuisoma, kuhifadhi, kuisoma. Alafu fani tuko nayo tafsir. Ulama wa tafsiri ulimwenguni ni wachache, hasa katika asili yetu, wachache sana katika zama zetu. Sikilizeni, Allah anamwambia mtume kwamba la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu ay fattabi' qur'ana thumma ay thumma inna alaina bayana al-ma'na. Alikuwa Jibril akiteremka na Qur'an kwa mtume akisema qala qa Allah Allah, Mungu akamwambia la ta'jal bilquran min qabli an yuqda ilayka wahyi, usifanye haraka, kaka tulia, Jibril asome atue, sio haraka yako itakufanya wewe uhifadhi Qur'ani. Sanukuriuka fala tansa, Mungu anamgarantia tutakusomesha Qur'ani hautaisahau. Tizama mtu umii haoni hurufu, anahifadhi Qur'ani yote kuliko mwalimu wa university. Haoni hurufu, umii. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi Tawrah. Awala kitabu anamfuata mtume, mjumbe, rasul, nabii, ummi asiyojua kusoma wala kuandika. Akaeleza Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kwamba ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, wewe mtume ulikuwa hujui kusoma wala ulikuwa una imani kabla kuteremkiwa Qur'an. Mtume ni ummi, hajui kusoma wala kuandika. Na wako Waislamu wengi wabumbafu wanaambiwa na manaswara kwamba mtume wao alikuwa bumbafu hajui kusoma. Oneni dini yenu ya ajabu, eti wana mtume asiyojua kusoma. Man muallimu nnas, nani aliwasomesha watu wa university? Mpaka leo mafunzo yake yanasoma masayansi kwa university, maala yako anagundua kila siku. Elimu ya Qur'ani haiji, ndugu Waislamu, kama baadhi yenu kwa vile alisoma kidogo shule ya Qur'ani kwa tuka msahafu. Hey. Hii elimu haiji kwa kujisomesha. Walikuwa Waislamu wengi kwa fitna wanasema ule hakusoma shuleni alijisomesha. Kufru. Qur'ani haiwezi kujisomesha, haiwezi. Uwezi. Mtume mwenyewe hakujisomesha. Acheni mchezo wenu mwe. Nielezeni mtu mmoja alikaa akasoma Qur'ani yeye mwenyewe, asome na hadithi awe shekhe. Hauwezi. Wa innaka latulaqa alquran, we Mtume Muhammad unaipokea Qur'an. Qur'ani ni elimu inakuja bitalaqi. Acheni kuchukua kanda za kaseti, mnanukulu kisomo cha Sides. Acheni, ni balaa. Mtume alikuwa na visomo soma vya Qur'an, kuna hukumu ya Qur'ani. Acheni. Anaweka tu sauti, afadhali wazee wako pale wanasikia, mama ule mtoto mama ni Sidesi.
Sidesi sauti, lakini hiyo hukumu imo humu. Kuna hukumu zenye hatozipata mpaka kuikaa mbele ya mtu wa Qur'ani akupokeze. Dunia nzima hakuna shekhe aliyojisomesha. Wabumbafu wa shehe wa Burundi mbele ndio walikuwa hawajaelimikiwa, wanasema yule si tumekaa mbele ya kigogo. Wewe ndio uchukue Qur'ani wewe mwenyewe uje uikaba mbele yenu. Miaka leo 35 ans. Acha shekhe, haya maneno ni kupalilia banki. Kuna watu wanapalilia drug. Kusema kama mtu ni shekhe alijisomesha ni kupalilia drug, bangi, haiwezekani. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikia vile Qur'ani inasema, wa innaka latulaqa alquran, wewe unaipokea Qur'ani. Akaeleza Ibn Abbas katika hadithi sahih, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Shaika ndio sauti ya punda, ndio moto unalia kama vile punda unafoka moto, na huku kuna furumia fur au sababu furu ya mikate, wa hiya tafur takadu tamayazu min alghaidh, takadu tamayazu min alghaidh, moto wenyewe unakurubia kupasuka kwa ghadhabu. Ni moto unamwona mtu wa motoni unamghadhibikia, moto wa muumbaji, adhabu ya Allah. Imekuja hadithi sahihi ya Mtume, tizameni. Lamma khalaqa Allahu an-nar wal janna ihtajjat al-jannatu wan-nar, Mungu baada ya kuumba moto na kuiumba pepo aliviacha vihojiane. Hadithi sahih iko chini ya hii aya. Hapa nikwambia tutasimama kidogo, niombia shekhe asomee zile aya za Surat Ankabut. Zile aya ni muhimu. Ankabut, sura ya buibui tande tande. Mnamwona ule tanikaga uzi eh? Ndani ya Qur'ani kuna fani elimu kubwa sana ya ule uzi. Nyumba yake ni uzi. Inna ahwana albaiti la baitul ankabut, nyumba mbovu ni nyumba ya tande tande. Ni mbovu kwa sababu ya nini? Haina security, haiziwi mvua wala haiziwi nini upepo wala jua, lakini ule uzi wake umetoka katika matieno, unaweza ukavutika mgumu. Uzi wa nyumba ya tande tande buibui ule mnamuonaka. Surat Ankabut. Fakullan akhadhna bidhambi, kila umma tuliwachukua kwa madhambi yao, kila kaumu tuliwatesa kwa dhambi zao. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, kuna wenye tuliwaangamiza kwa kuwatumia kimbunga cha changarawe. Twende katika surati al-Ahqaf. Ahqaf ni marundo ya changarawe. Walikuwa kusema marundo ya changarawe ya mchanga kwa shughuli zao, kumbe ndio yale wanakusanya yatakuja kuwaangamiza watu wa Mtume Hud, qaumu Hud. Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Waislamu, hizi mada twaili ziko hapa lazima zichungwe sana kwa wasomaji wengi. Acheni Qur'ani ya kuiga kukanda. Mtu anaambia sauti alhaqa malhaqa, nasikia inshallah. Hapana, hapana shekhe, mada iko hapa ni twawil, ina maana kuna maneno yameingizwa humu.
Ukipunguza uzito wake unapunguza harakati, unaona badilisha maana. Sikia msomaji, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ishasifua kwa nyuma yake, mimi naikaaga hivi, unasikia shehe wenu hataki mwingine amswalishe, unaona. Kumbe maskini utazumuti agiriki au nyako. Sheikh, mada iko hapa ni mada ndefu, ina maana kuna maneno yako yameungwa hapa. Tizameni katika hukumu za tajwidi, mada zina majina mbalimbali. Nataka msomaji, niko na kitabu cha tajwidi wasomeshaka Saudia mwaka wa kina Sheikh Kadum, sijui kama kingalikio katika barnamiji ya Saudia. Kitabu cha tajwidi mtu aje niko nacho nyumbani. Ndugu yetu kama anakumbuka, ni muda mrefu, Sheikh Salum Isa huu Kirungi pamoja na Sheikh imamu wetu wa huyu msikiti, ni kijana wa adabu, Mungu amlipe kheri. Siwezi kumsema vibaya Sheikh Shaban Fodo, katika vijana wa mjini ni kijana ana adabu sana. Waulizeni kama wanakumbuka, mimi ndo niliwapaga, walikuwa na kila maharusi ule wakati bado tuko katika uwanja wa dawa, kila harusi lazima wao ndo wasoma Qur'an. Nikawasikiliza wanasoma vizuri, mimi nikawashauri kwamba waje kwangu wanunue vitabu vya tajwid, juzu la kwanza na la pili. Muoneni Shaban Fodo kama anakumbuka au kama akumbuki, ni siku nyingi, aje mimi nimkumbushe vitabu hivi viwili. Na sasa nisafiri naye Maka, safari yangu ya pili, mimi nilikuwa nimeongoza katika baraza la mashekhe na yeye akaongoza katika baraza la filosofi, huwa anasafirisha mahujaji, nafikiri wa mnaelewa. Wakataa kumtia katika fitna, ni kijana, Mungu ampe roho ya hivyo hivyo. Tuko Mina, Waswahili wapo. Mwe mna habari kama mashewa hapa, mama ndo alichonganishaka maamuma, wanasema yeye amekuja yuko kule na wewe uko huko, sio zote aswalishe magharibi, akuswalisha yeye na wewe ndio uswalishe la isha. Na ayo Sheikh Islamu wakenda kumuita, akaja pale, mimi sina habari, akawa anamuonyesha geste Waswahili wapo pale na kimswala walikasirika Sheikh. Kuna vijana wengi hapa mjini alhamdulillah, ni vijana wa adabu katika uwanja wa dawa, wanajua kuheshimu watu ambao wamewatangulia alhamdulillah. Hata mashehe wengi wako watu wasemi vibaya. Mmoja ni yule kijana ni uswa, wakashindwa mwisho wakaacha siku tatu zote. Mimi nikaswalisha, sijui kama walinibandua nini au waliniongezea nini mimi kuswalisha, yeye akajikatalia zake. Tuko Mina, anakumbuka Sheikh. Watu hawaja kuniambia wanalaumu wenyewe. Sio mimi nashangaa na hawa. Wao tu kama yule anaheshimu shehe wake. Nikamwambia basi nakuelezeni hilo ni moja. Na mwanafunzi wangu Abdullahi Rurangwa marehemu, ule alikuwa chauffeur taximan, anatembeza gari na kilemba. Sheikh Yusuf aliformea watu, Mungu atupe mwisho mwema. Taximan na kilemba tena. Kilemba tena agala aweki. Kale kakata aweki. Alikwenda Rwanda akasomesha, msikini enda kumtembelea, akafikia kile somo kumaliza kile kitabu na cha pili. Wanamuita shehe mkuu. Akaja huku niko nimeshamia kanyosha. Akaja siku hizi mbili kuja kusoma kanyosha. Tajwid. Alikufa mpaka niko amekufa tu kwa mahakama, machozi ananitoka. Remote ndio ilimgonga Uganda, kila mtu ana kifo chake. Abdullahi Rurangwa, babake pasteur wa Wakatoliki, wa Protestant, pasteur wa Ukafu. Mtoto wa pasteur anakuwa na yeye shekhe imamu msikitini. Mungu mweke mahala pema. Tuhukumiane udhahiri siri, tumwachie Mwenyezi Mungu. Tayib, tuje katika mada Waislamu. Allah anasema watausikia huyo moto unatoa sauti mgurumo na unafurumia. Twende katika surati Al-Furqan, tafsiri Qur'an bil Qur'an.
Sikia vile Mungu anasema, bal hum kadhabu bisaa wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudhan wa zafira. Wao au makafiri wanakadhibisha kiyama, na wenye kukadhibisha kiyama Mungu amewaandalia moto mkali wa sair. Huyo moto utapowaona watu wa motoni, wangaliki mbali, moto ndio na waona moto. Idha ra'atuhum min makanin ba'id, utapoona mahala pambali watausikia huyo moto unafanyaje? Taghayuzan, umeghadhibika, alghaidh, ghaidh, na unanguruma. Aya ndio fasirana hiyo. Hapa pa kuna aya kama nikuzenu, tusome tu kidogo kama aya ngapi, kwa sababu tafsiri seria pili ndio itakuwa pana zaidi kuliko insha Allah. Ombeni insha Allah. Hii mada katika visomo vyetu lazima iwe tuiorodheshe insha Allah. Sikia vile Qurani inasema, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Wasiqa, wataswaga, mabni almajhul, saka yasiq, wasiqa, wataswagwa wale waliokufuru kuna kwa moto wa jahannama, zumara, makundi makundi. Hapa Mungu akasema afwaja afwaja, akatumia neno alfauj pale, akatumia zumara, makundi. Siqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha. Hapo wasomaji wachunge sana, mtu aseme hata idha jaa wa futihat, anapata dhambi. Futihat bila wau, wau yenyewe pale kuna aya ya pili ni wau al-adad, aya chini yake iko na wau. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat. Hii wau hapa ni wau al-adad, itafunguliwa milango minane ya pepo. Hapa Mungu akuweka idadi ya milango. Sababu aya surati yani Hijri ameshataja idadi ya milango ya moto, laha sab'atu abwab, moto na milango saba. Likulli babin minhum juz'un maqsum, kila mlango una watu wake maalum. Surati al-Hijri, tafsiru al-Quran bil-Quran, bayadul bayan. Naam, moto utapoona kwa mahala pambali, watausikia ghadhabu yake, unaghadhibika mpaka unanguruma na unatoa sauti. Wa idha ulqu minha min makanin dayiqin, watapokuwa moto utakuwa umebanana, makani dayiq, maka watu mnabanana kama vile kundi, makani dayiq, da'u hunalika thubura, watu wataomba kifo. Mola wangu, ya Allah, nimebanwa, bora nife. Da'u hunalika thubura, hapo wataomba kifo. Sikia masimango, majuto ni mjukuu. Ni majuto yale mtu anajute, sio majuto Dr. Majuto na watu wenu mwewe msendi kesho sasa la kumara kazi jana huko natajwa wewe. Majuto ni mjukuu. Hiyo ni misali ya Kiswahili. La tad'u al-yawma thuburan wahida. Sikia jibu. Leo msiombi kifo kimoja, ombeni vifo vingi. Siku Waislamu, sijui mwe wa kamerameni, tunasikia kila mara mko na masoneti ya Budrogi kama soneti ya jana. Kwa pako materme mengi, kwa nini hamweki soneti? Hamjui? Twatoleni pesa basi mwende kule kwa studio waoneshe namna ya kutoa soneti katika kanda za mawaidha. Naona wanafunzi wote masoneti yangine yangine.
Ziko sonoti nyingi mimi naweza kuwa nawashirieni katika kama darasa la jana. Na chama kwa kamerameni wako tu makamera. Hii jambo sikulisemaga na lirudia tena leo. Liwe katika soneti. Kama mwe mnazingatia mambo, soneti zenye maana. Wataletea watu wa motoni, moto huko hapa, wako mbele ya moto. Waletewe ndoo, walie machozi, ndoo zijae. Zikishajaa machozi yakauke, walie damu, damu yote mwilini ikauke, wabaki hawana damu. Waambiwe kama hichi kilio kama mngelia duniani kingekufa, lakini huku ni nafasi ya malipo, sio sonerio. Enyi wateputi, nendeni kwa specialiste, tutachanga inshallah wa kumeso. Mna soneriza ajabu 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 za vichekesho, mwe mwe paka paka imeingia msimu. Inna lillah. Iko sonerini neno nizungumza jana, nitakuashirieni nalo kama lilitoka kwa ile kando alitepu jana, nitakuashirieni fasi liwe nzuri sana, lina maana nzuri. Watapita muda wa miaka 40, damu ilishakauka, mtu anga na kizunguzungu, ana machozi, maji yamekauka. Hapa duniani maji yakauka mwilini unakufa, damu ikauka utembei. Lakini huko watu wa motoni damu watalia, damu ikauke, machozi yakauke, wende tu wanalewalewa wanaandika nani, hakuna kufa. Hawataonja ile kifo cha mwanzo. Twende kwa hizi aya hapa, tusimame kabla ya kuingia katika zile aya za sura Ankabut. Ya Rab, naam, wataambiwa msiombi kifo, msiombi kifo kimoja, ombeni vifo vingi. Thuburan. Naam, tunarudi pale pale katika ile aya. Wataposwaga watu wa motoni kupelekwa motoni makundi makundi. Sika allazina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja, watapokuja wameshafikia moto wa jahannam, milango ya jahannam, wako makundi makundi watu wa motoni. Peponi watakuwa makundi makundi, kundi la mwanzo, la pili, na wa motoni ni makundi makundi. Qala lahum khazanatuha, khazanatu jahannam, huyo moto una wenye kuulinda, walinzi wa jahannam. Khazanatu jahannam. Qala lahum khazanatu nar, walinzi. Alaiha 19, kuna malaika 19 ndio wataadhibu watu wa motoni wote. Watu wa Maka walikufuru kuhusu hiyo aya. Alikuwa Ibn Hisham ni gangi sana, jambazi, mpindo watu miereka kule Maka. Sasa Mwenyezi Mungu anasema alaiha 19, huyo moto watu watawadhibu watu wote tangu Adamu mpaka Muhammad ni malaika 19. Akasema kumbe Mungu wa Muhammad hana uwezo tena. Mwe watu wa mji wa Maka kwanza, Maka na ukubwa wake, mimi nakuahidini hivi, hao malaika 19 mimi nitaingiza 17 mkifua changu, wamebaki wangapi? Wawili. Mwe Maka nzima wawili watakushindana. Akasema hapana, wakacheka, njoo tule pombe, tunywe pombe, tule fromage. Adhabu ya Mungu wa Muhammad tulishaipona. Ndio Mungu akasema tukujalia hiyo idadi kuitaja, illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa ni fitna, mtihani kwa wale waliomkufuru Mungu, makafiri wa Maka. Naam. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum, hawakujeni mitume katika nyinyi wanakusomeni aya za Mola wenu Qur'an, mlikuwa msomee Qur'ani duniani. Qalu bala, wako wanalia majuto ni mjukuu, ndio.